Kuna vitu vitatu nataka leo tujifunze. Jana tumesema mazingira, sema mazingira inabeba maisha ya nini ya mtu. Na nikakueleza jana habari ya fikra inakamatwa na kitu gani. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwenye mazingira yote unaoishi, kuna kawaida ya Mungu wa nchi. Huyu Mungu wa nchi wa yuko pale kwa ajili ya kubebesha wanaoishi pale amri zake na utaratibu wake na jinsi inavyotakiwa enende. Hawa watu wa Kutha, Wasevaimu, Waevi, makabila saba walipoletwa Samaria hawakumjua kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa wakatumiwa baadhi ya simba. Simba akaanza kurarua baadhi ya watu. Walipoanza kuraruliwa, wakauliza shida ilikuwa wapi? Wakaambiwa okay, shida hamkujua kuwa kuna Mungu hapa. Kwa mmekuja na miungu yenu mkaanza kuwatumikia. Huyo Mungu wa hapa ameona wivu. Na nasikia jamani, eh? Alipoona wivu sasa ameanza kutuma simba ili wararue watu. Sababu Mungu yote anapokaa mahali popote lazima aabudiwe. Hata kama umetoka, mfano umetoka Tanga umekuja Arusha, umetoka wapi? Kuna Mungu wao yuko kwenye ardhi. Huyo Mungu usipomwabudu kuna adhabu utapata. Sasa ile adhabu unayopata sasa ndio sasa baadhi ya watu kufa kabla wakati, watu wanakufa, wanapata magonjwa ajabu, watu wanapigwa, wanapigwa pale, wanapigwa uchumi, hali ni mbaya, sababu kawaida ya Mungu wa nchi amekukataa. Ngoja nikupe ufahamu kidogo. Sema amina. Sema amina. Niende Dar es Salaam mwaka fulani, kidogo sasa imekuwa afadhali. Nikaenda kuhubiri kwenye kanisa moja. Lakini nikaona watu wamechanjwa sana. Unajua mimi nikikuangalia naona mpaka kila kitu vyo. Sinikasirie mimi nakwambia. Sasa nikaona huyu amechanjwa. Pale nimesema mpaka sehemu za siri. Sasa nafundisha watu wako sasa hivi. Yaani utafuna abesha mzigo mzito. Kama jamani, nimekuja kubebesha mzigo mzito, au nimekuja kuhubiri injili. Yaani watu wanasinzia mpaka mwingine anatoa udena. Na nahubiri injili ya kuzungumza kabisa na watu. Hawataki. Ngoja nikupe ufahamu. Mungu wa nchi nimekwambia jinsi anakamata fikra. Akishakamata fikra anakupofusha usimjue Mungu wa kweli. Akishakupofusha Mungu wa kweli kwako ni matusi. Nikamwambia mchungaji, ya watu wana mizigo, si watu wa kawaida hawa. Akasema mbona kina Felix wako tu vizuri. Nikamwambia hao sio watu. Hawa wanaokaa humu ndani ni manyani, manyoka, makobe. Unajua waganga ni washenzi au ujuaje? Mganga anachukua, sikilize. Anachukua nyoka, anamchoma. Anachukua nyani, ngozi ya nyani, anamchoma. Alafu anachukua viumbe vingine anawachoma, alafu anatengeneza dawa. Kwa ukichanjiwa yule mnyama, yule mnyama anaingia ndani yako anaishi. Kwa hiyo uanzilize, chale moja inabeba nyumba ya mapepo 7. Ukichanja 10 unabeba wangapi? Tuongee, unabeba wangapi? Sasa wewe hujui kitu kinachoendelea. Ngapi? Je, ukichanja 100, maana kuna washenzi. Anakupiga hivi. Na anakuchapa kwenye majointi. Kwani kwenye majointi nini kitu kinachopitishwa hapa? Kinapitishwa sheria ya Mungu wa nchi. Yule Mungu wa kuingilia kisheria. Ndio maana ni kwenye majointi. Na hapa ni lango, hapa ni lango, kifua ni lango. Sikiliza, hapa chini ya kitovu ni lango la familia. Chini ya kitovu. Ukutaka mtu lazima achane chini ya kitovu. Hapa kwenye kiuno ni vizazi. Hapa kwenye mguu manake mwendo wa kuishi. Wa kuishi, utaishi maisha haya hata kama hutaki. Ndio maana sasa hivi unaweza kupanga kuja ibadani ukasikia miguu mizito, unachale. Kama hujachanja ukijua inawezekana umechanja ukilala. Sababu nisaidie. Haleluya. Sasa nikamwambia watu wana mizigo hawa. Hawa watu wamechanjwa. Akaanza kuniangalia na Mungu. Mzee mmoja akaniangalia kwa hasira, ambaye ni mtu mmoja ni somebody fulani. Ambaye tukisema somebody maana ni mtu wa serikali. Akatoa macho. Unajua jamani, kuna watu wanavaa masuti lakini wamechanja mpaka kwenye ulimi. Nimejifunza siku moja nilikuwa nataka niendeshe harambee ya vyombo. Nikaelekezwa kwa mkurugenzi mmoja fulani kwenye mji huu wakati wa miaka hiyo. Nikaenda, mimi nikasita, lakini kamati kaniambia, "Twende baba, huyo mtu ni mzuri."
Anakuambia anachangisha vyombo, anatoa vizuri. Nikakuta jamaa alipotoka amechanjwa paka kucha, paka ulimi, paka ulimi. Nikamwambia wale ile kamati, kuanzia sasa 1, 2, kila mtu atawanyika aende kwao. Sitaki. Mchawi anichangie, haiwezekani. Niliyemuona haiwezekani. Sinikasirikie, mimi nampenda Yesu. Kwa namna hii. Nikamwambia Yesu, siponinunulia vyombo mwana, sipona nihubiri injili hivyo hivyo kwa kavu kavu, kuna shida gani? Haleluya. Baada hapo nikamwambia wewe nione, wewe nione. Wakaniona wale masambo ile sasa. Wakaja. Maana nilimsomesha umechanjwa, umechanjwa, umechanjwa. Hapo nikasirikia. Nikasema kuliko hasira, ngoja niwaite. Nikawaita kama 10 hivi. Wakaniambia hivi, ukija kwenye mji huu unaambiwa lazima uripoti kwa wataalamu. Usiporipoti kwa wataalamu unarudishwa na jeneza kwenu. Maana yake hii ardhi ni ya wataalamu. Unaona hicho kitu? Mungu wa kawaida wa nchi lazima uchanjwe ndio ufanikiwe. Yule bwana akaniambia, mimi nimekuja hapa nilikuwa nampenda Yesu kweli, lakini nikamwona kakangu, usipofanya hivyo, oh ndugu yangu, unarudisha jeneza, unapelekwa kweli na jeneza. Wao wazee sio mchezo wa mji huu. Kwa hiyo akaja, akaenda akachanjwa apendi, lakini imebidi sasa atafanyaje? Kawaida Mungu wa nchi anataka. Kawaida Mungu wa nchi anataka. Kwa hiyo kanisa zima tukaanza deliverance. Mapepo yalilipuka mpaka wazee walikuwa wanajikojolea. Mpaka wengine wanajinyia. Mapepo limealipua yakalipuka baada ya kusemesha ardhi. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Sheria, sema sheria inapokaa kokote, wanaoikaa chini yake wataishi katika ile sheria. Unapokuja Arusha kuna miungu mitatu. Fanya hivi. Fanya hivi. Hujawahi kusikia hii miungu? Nitakwambia. Kuna miungu inaitwa Kilimu. Hii miungu ni miungu ya kulipuka. Mtu anazunguka kwenye mlima, alafu anakueleza mambo yako yote pia. Hiyo inaitwa Kilimu hiyo. Ya mlimani hiyo, miungu ya milimani. Haya, kuna mungu anaitwa Jiwe. Mungu Jiwe. Mungu Jiwe alikuwa anaweka katikati ya boma na alikuwa anaabudiwa. Mtoto akiolewa anapelekwa Mungu Jiwe taarifa kuwa Mungu Jiwe anaolewa fulani, anamwagiwa maziwa, anamwagiwa pombe. Sawa? Anakuja Mungu mwingine anaitwa Mungu Mti. Kuna mtu fulani anaitwa Reteti, iko pale, iko pale Kanano mpaka leo. Wale wazee wa mila wanaenda pale. Serikali ilitaka kukata ile mti, akaambiwa ukikata umekata Mungu wetu. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Wewe hujui umekuja kwenye ardhi ya watu, umejua, naenda Arusha, hujui miungu ya watu ikoje. Unapokuja hapa Mungu Jiwe habadilikaki. Unamhubiria Injili baada ya muda limesahau. Maana jiwe daima ikipita maji juu yake, ukipasua katikati ni kavu kama kawaida. Kweli si kweli? Ndio maana watu ni wasaulifu wa neno, lakini wasahaulifu aliyekuwa na mtu. Kweli si kweli? Huku ilikuwa nisikilize, nikupe siri. Watu walikuwa wanatoana mangeu. Mtu alikuwa akipata pesa anatafuta fulani na nampendeza naye nimpige ngeu. Kwa hii ardhi ina damu, na damu hiyo inadaiwaga kwa vipindi. Sikiliza, ukishakuta ardhi imeshawakataa wenyeji, kuna sheria ambayo imeingia pale, ilipoingizwa ile Mungu ameshawakataa wenyeji. Sasa unapokuja kama umeingia kichwa kichwa, inaweza kukupiga na wewe. Sema Mungu nisaidie. Hii ardhi imewakataa wenyeji. Imewakatalia wapi? Pale ambapo wenyeji walipomkataa Mungu aliye hai. Wakaanza kusema tunasiabudu hizo miungu, wakatukuza zile miungu, Mungu akawaacha. Kwa kuwa amemkataa Mungu, Mungu aliwaacha waenende katika tamaa zao. Maana wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Mungu aliwaacha. Mungu aliwaacha. Warumi 1:28. Aliwaacha. Kwani hawaache? Mungu anatakaga sheria na amri na maarifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi Mungu aliponiambia ardhi yako ina vita, niliomba miaka 7 kuiombea ardhi ya kwetu. Ardhi ya kwetu wachawi walikuwa wamefukia vitu kama 7. Wamefukia vichwa vya maumbwa, alafu vichwa vya mapunda, alafu ikafukiwa mifupa ya nguruwe, ikafukiwa ngozi ya nyani, ikafukiwa meno ya ngiri. Nafahamu kitu eh? Ikafukiwa meno ya nani? Ya fisi. Nafahamu kitu eh?
Nakupa maana yake yote. Sikiliza. Kichwa cha punda ni roho ya utumwa maisha yako yote. Na maana uwezo ukang'amua cha kwako, wewe unawatumikia watu tu. Yaani wewe ni mtumwa kutumwa. Ndio. Wewe ni mtumwa, ndio kichwa cha punda. Kichwa cha mbwa ni roho ya aibu, roho ya ulama, roho ya ujinga na upumbavu. Ni kichwa cha mbwa huyo. Na uzinzi imekaa hapo. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Mifupa ya nguruwe, roho ya ulafi. Yaani ukiona chakula cha mtu unatamani kumeza. Yaani unatamani kula kula ovyo. Yaani zilikuwa imemeza vitu vyote hivyo. Nilipoomba siku moja, nikaomba siku 7 naombea ardhi tu. Halitapika kwa sababu ukiotesha miti, miti inafika hapa inakufa. Maana ukuta ardhi ambayo miti yote, hiyo ardhi imelaaniwa. Na kuna vitu viko chini. Angalia, nikaotesha siku ya kwanza, nimeotesha ile kwenye ardhi miti mara 47. Unafanya mchezo wewe? Mpaka nikamwambia Mungu, hii ardhi ni nini? Ni tifu safi kabisa. Unasema kinameremeta baada ya muda wa kwa heri. Mti wa matunda yeye. Siku moja nikaanza kusikilizia mimi na tabia. Samahani kidogo. Amen. Sasa wengine walikuwa ni watu ambao ufahamu wao ni mkubwa, ni kama wachawi. Fanya hivi. Kama wachawi. Nikapeleka sikio la kimwili. Nikasikiliza ardhi. Unasemaje wewe? Unasemaje? Nisema na mimi. Nikasikia uwe. Nikasema kumbe ina kilio. Nikajua mbinu ya kuomba. Ardhi inayoomboleza, wanaokaa ndani yako wataomboleza. Kuna watu ambao wanaga amani, kumbe ardhi haina amani. Unaweza ukahamia mwenyewe mahali, ukahamia pale, lakini ukakosa amani. Au ndoa ikavunjika, au familia ikaharibika, au vitoto vikaharibika kabisa, havikusikii kwa sababu ardhi inapiga kelele. Kuna kitu ambacho kiko kwenye ardhi. Sasa wengi wanafikiri labda vita ambao unakutana nao katika ulimwengu wa roho ni ya kawaida. Si ya kawaida. Kuna vitu ambavyo vinaendelea pale. Sasa wengi wanasema tu mimi naenda tu, nimehamia kwangu, asante ya Mungu. Ardhi inasemaje? Sema amina. Baada ya kutoka vile vitu vyote, fanya hivi, sema kutoka vitu vyote. Aliyevukia akaja akaeleza, maana nimetuma makombora mpaka akarafuka. Leo nawatuma watu makombora leo. Yale tukikomboa leo namtumia mtu kombora. Sema amina. Mungu wetu ni Mungu wa madhihirisho. Sema amina. Kanisa letu watu na neno kusema nguvu, nguvu ya kinabii, mamlaka ya kinabii, nguvu ya udhihirisho, heshima ya kimungu, utukufu, tunateka, tunamiliki, tunatawala. Amen. Na lazima tuteke, tumiliki na kutawala. Sema amina. Sema nguvu ya udhihirisho, mamlaka ya kiungu, heshima ya Mungu ishuke juu yangu. Tunateka, tunamiliki, tunatawala. Sema amina. Sikiliza kwa. Yule mzee alikuwa anawahi kwetu kila siku asubuhi. Mimi nakumbuka ng'ombe wangu alikufa, ilikuwa ng'ombe mzuri sana wa maziwa. Alikuwa ameshapandwa na kana mimba. Ng'ombe nimempa majani jana, kesho nikamkuta amenyanyua miguu juu. Wow, amekufa. Asubuhi nikasema jinsi ng'ombe aliponyanyua miguu, aliyefanya hivyo na anyanyue hivyo hivyo. Mimi siachaki mchezo, unafanya mchezo mtu akuloge na wewe usimloge. Hivyo hivyo na anyanyue miguu. Kwa jina la Yesu. Usimwache mchawi hata siku moja kumwonea huruma. Mungu nikumbuka hapana. Aliyefanya hiyo lazima hivyo hivyo na atapata hivyo hivyo. Sema amina. Yule mzee huwezi kumzania. Yule mzee alikuwa anawahi asubuhi anakuja kunywa chai kwetu. Na ni mwepesi. Kumbe alikuwa ametumwa na mtu wa karibu yetu. Akasema nimezika kwenye ardhi vitu miaka 3 na azikaga tu. Aliyekutuma nani? Akasema fulani, mzee wa boma letu. Adui wa mtu atokage mbali. Hakunaga mchawi anaweza akatoka tena kuja kuloga. Anakujua. Anakujua. Anayekuloga sasa adui wa mtu na nani? Na nyumbani. Fanya hivi nyumbani. Akaeleza yote, nikamwambia umemaliza? Nenda kafe. Akaenda akabomoa nyumba yake, akabomoa, akabomoa na akakauka hivyo, akapanua mdomo wa. Maana amesema yule ng'ombe alimpa majani yenye mchwa. Alimpa majani yenye mchwa. Ng'ombe alipokula ile mchwa, akameza kwenye mapafu, ikamziba. Ng'ombe akafa. Nikamwambia maliza. Mimi nilikuwa sina mchezo na mchawi. Akieleza mambo yake, umemaliza, haya kwenda kafe. Si basi. Sema amina. Sema amina.
Ardhi, sema ardhi. Baada ya kutoka vile vitu, nimeotesha miti imekuwa. Biblia inasema kwa ajili hiyo. Haleluya. Baadaye Mungu akaniambia toka kwenye ardhi, watakuulia watoto. Maana watoto hawajaokoka kama wewe, kwa sababu wameshapata vita na wewe. Na nikamwambia usiishi kwenye ardhi ya Kiarusha. Hizi kwenye ardhi nyingine. Ndio maana nimeenda kwa Meru na kulia ale ndebo nefo. Sio maa. Sitaki maa. Watoto wakasalimika pale. Sababu na bado zaidi Mungu akanipa kwenye ardhi ya mchawi. Mchawi alikuwa anabalika na kuwa tembo. Anaweza kabalika akawa mbwa. Hata balika akawa chatu mkubwa. Anaweza balika akawa paka. Kabla Mungu, kwa nini unanipeleka kwa majitu? Mungu ananiambia unaweza kuwatoa. Unaweza kuwang'oa. Anangu sasa jamani, mimi natoka kwa kule nimeshamaliza sema sasa nakuja kumua. Nakuja tena kazini. Nikamwambia hii kazi ndogo kuliko ile iliyotokea. Lakini nikamkuta yule mama nikamwambia umenunua ardhi kwa mama. Wewe baba wewe, una akili gani wewe baba? Una roho gani? Nikamwambia roho wa Bwana. Na hiyo na huyu atanikimbia ataniongezea eneo lingine. Na ataniongezea. Nikaanza kuteka ardhi. Nikamwambia ardhi kuanzia leo mimi nimekuja. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu juu yangu. Mamlaka iliyoleta ni moja, mbili, tatu, nitakueleza kesho. Sema amina. Baada ya kueleza siku 7, nikamwambia ardhi unasemaje? Kwa sababu mimi na agano hili. Ardhi kaniambia tuko pamoja. Nikamwambia kuanzia leo mpige mchawi akimbie, ni wa Singida. Fanya ni wa Singida, zamani wa Singida kama Mondali. Yule mama akaja kwa njia fulani akaingia kwangu. Amekuja tu from huyo. Chaba. Nikasikia hodi. Nikamwambia, "Ah, umekuja eh? Asante, umekuja leo eh? Ndio utakutana na moto." Mimi nimekesha usiku kucha, nimewasha moto. Maana kati najenga ile nyumba nilizunguka, akizunguka na mimi nakuja kuzunguka. Akizunguka na mimi nazunguka. Kwa sababu nisikilize, nyumba unaojenga kila siku jifunze kuzunguka. Acha mchezo wewe. Wakinyea peleka mavi yao kwao. Sema amina, peleka ilivyo. Sio nasema shindwa, shindwa nini? Peleka. Alafu chukua sengine sema jinsi ilivyotokota hivyo ndivyo makalio itakavyotokota. Peleka hivyo hivyo. Hawarudi kunyea tena. Sema amina. Unamhurumia mchawi wewe, unamhurumia mchawi unaokuwa naye. Una ndugu naye wewe jamaa. Sema nakataa kuwahurumia. Haleluya. Mimi nikiwa nyumbani kule naonyesha, kwa sababu mimi huwa mahali nikijenga huwa napiga darubini, alafu naweka network yangu. Nikishaweka network naona kinachoendelea. Akazunguka siku ya kwanza, siku ya pili nikaenda na mimi nikazunguka nikafuta. Nilipofuta akashindwa. Aliposhindwa nyumba inaendelea tu, inaendelea tu, nikaingia. Nilipoingia, alipokuja kwangu kwa njia hiyo sasa, nikamwambia ndio mwisho wako sasa. Nikamwangalia, nilipomtolea jicho la moja tu la kinabii. Akasikia akasema, nilikuwa najisikia vibaya. Naomba tu nisamehe. Nikamwambia nini? Nini nimekusamehe? Nini nimekusamehe? Naomba tu nimekuja tu nikusia pale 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 pale. Kumbe alikuwa naye alikuwa anakuja kunijaribu. Pale nakusia pale. Unatoa shilingi ngapi? Nikamwambia twende. Mamlaka, sema mamlaka hiyo. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Yaani amekuja na issue nyingine akapata issue pale pale. Nikamwambia lazima kukamata. Huo upande wangu natoa ofa hii. Nwanga kabla sijatoa ofa nasema na ardhi kwanza. Unasema namwambia nakupa ofa kama hujasema na ardhi ni upande wako. Sikilize. Ardhi kukataa, kwisha habari yako. Sema na ardhi kwanza. Ambia ardhi mimi na ofa hii. Unaonaje rafiki yangu? Tupatane basi haraka. Na ardhi kaniambia mpe ofa hiyo hiyo. Na atakupa nikamwambia nakupa kiasi fulani. Ongeza kidogo, nikamwambia sikuongeza hata mia. Basi niko tayari, mwite mwenyekiti tufanye mkataba. Hapo anatemeka sana nataka kuja kunionea. Naambia hapa hapa. Sema amina. Fanya mkataba. Alipochukua ile hela ni moto. Siku ile ile alihama kwenda Singida. Akaenda akafa. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Akaachwa mjukuu, sema mjukuu. Mjukuu naye alifundishwa fundishwa. Mjukuu akasema mimi sitaki vitu baba. Mchungaji nisaidie tu, mimi naomba tu nisaidie. Naomba nikupe hapa hivi tena. Wa! Nikamwambia leta. Alikafia, nikapeleka tena. Sema amina. Akaleta mtu mwingine akanunua mbele yangu, nikamwambia wewe utajenga hapo. Mimi nachukia mtu akijenga mbele yangu. Kama una ardhi kokote ulipo, tengeneza mfumo, hakuna kujenga mbele yako. Mtu asije akakuletea kule kiungu kiungu ovyo ovyo. Fanya hivi, sitaki kiungu kiungu. Mama akaniambia baba, ilizika tulikamwambia mtu mbele yangu hajengi. Kama Mungu asipo hajengi mbele yangu, atakimbia mwenyewe. Nikamwambia hivi, namsukumia madeni. Hofu kubwa. Shima. Nenda. Alisema upande wangu.
Katika jina la Yesu. Maana alikuwa anakuja kujenga tena ni mchawi jamani. Mchawi watu ukae na mchawi karibu kweli. Kweli. Na kuambia ule alikamatwa na madeni. Akaja akaniambia, naomba tu niko chini ya miguu yako. Nilipe kiasi fulani. Nilipe kidogo kidogo. Na alikuwa amesema tutamkomesha msee. Kidogo kidogo mpaka umalize. Nikamwambia hapa hapa. Mwita mwenyekiti saini, anguka. Sema amina. Mimi yani nimenunua robo eka, sasa hivi naeka na. Mpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo. Kuna vitu natakiwa ufanye katika ulimwengu wa roho. Wale majitu unawasogeza wao. Ile ardhi leo nimeotesha kila kitu nakubali. Matunda iko vizuri. Nakula migomba, nakula matunda. Yaani matunda waliootesha wao, mimi leo ndo nafaidi. Nimenunua matunda yao nakula mimi. Sasa alisemaga huyu ni mchawi aliyepitiliza, nikamwambia kabisa nipitiliza mimi. Sababu uchawi wangu unatoka juu. Ikishuka tunamshia mtu hiki. Yule mjukuu amekimbia juu, ananiambia nakuja nikuuzie kila kitu. Nikamwambia njoo makaburi, tuzungusha makaburi, mimi nachukua kila kitu. Haleluya. Nakupa nguvu ya pesa leo. Maadui zako wahamishe moja moja mpaka wapotee kabisa. Sema amen. Sema nakataa roho ya umaskini na roho ya kulogwa na bumbuazi kwa jina la Yesu. Unakuta mtu amekaa na Mswahili anasema imetosha hata hapa imetosha. Muhamishe mtu. Sema amina. Hata kama amejenga muhamishe. Sema namuhamisha. Apende asipende. Atakwambia nakuuzia nipe kidogo kidogo. Wakati wanataka kuhamisha watu. Ndio kazi yetu. Mungu aliwaambia wana Israeli, hii nchi ni ya watu, lakini imekuwa ni kuwapa nyinyi. Sababu nimempa Ibrahim. Ibrahim alipoambiwa tembelea ile nchi, ilikuwa na watu. Ile nchi haikuwa ukiwa, lakini aliambiwa Ibrahim, kokote utakapokanyaga miguu yako ndio kwako umepata. Lakini mahali ambapo hujakanyaga si kwako. Kwa kiwango cha kutembea kwa Ibrahim ndio ilikuwa kiwango cha kumiliki na kutawala. Kwa alikopita kokote Mungu alimpa. Unapokaa kokote wewe tembea, miguu yako katika ulimwengu wa roho ni sumaku, ni mamlaka, ni heshima, ni utukufu, ni neema. Haleluya. Sema nakomboa miguu yangu leo.